Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2022, siku ya Alhamisi, ikiwa ni juma la tano la mwaka C wa kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Skolastika Mtawa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 11 aya ya 4 hadi aya ya 13. Wazo letu la leo linatoka Injili ya Marko sura ya 7 aya ya 24 hadi aya ya 30. Yesu aliondoka Nazareti akaenda zake hata mipaka ya Tiro na Sidoni. Akaingia katika nyumba akataka isijulikane na mtu, lakini hakuweza kusitirika. Ili mara mwanamke ambaye binti yake yuna pepo mchafu alisikia habari zake, akaja akamwangukia miguuni pake. Na yule mwanamke ni Myunani, kabila yake ni Msirofenike. Akamwomba amtoe pepo katika binti yake. Akamwambia, waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Naye akajibu akamwambia, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Akamwambia, kwa sababu ya neno hilo, enenda zako, pepo amemtoka binti yako. Akaenda zake nyumbani kwake, akamkuta yule kijana amelazwa kitandani, na yule pepo amekwisha kumtoka. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, tunaalikwa kuimarisha imani zetu kwa sala, kufunga na kusoma maandiko matakatifu. Tumesikia katika Injili Yesu anamjibu mama kwa ukali sana. Huyo mama alikuwa ni mama kutokea Tiro na Sidoni. Huu haukuwa ukatili wa Yesu kwa mama huyu baada ya kumjibu kwa ukali, bali ilikuwa ni njia ya kuimarisha huyu mama imani yake, na hivyo Yesu alimjibu kwa namna hiyo. Tiro na Sidoni, tukumbuke kuwa ilikuwa ni eneo ambapo mazingira yaliyokuwa yanafahamika sana kwa watu waliokuwa wanafanya mazingaombwe. Hivyo Yesu anamjibu kwa ukali ili asije kumuona Yesu pengine ni kama mtenda miujiza kama wale watu wanaofanya mazingaombwe katika eneo lake la Tiro pamoja na Sidoni. Lakini jibu la mama huyu lilikuwa ni jibu la unyenyekevu, lilionyesha wazi kuwa ni mama mwenye imani kubwa sana aliyemwamini Yesu. Hivyo mwanaye anaponywa kupitia imani ya huyu mama. Basi mimi na wewe tuwe watu wa imani na tutambue kwamba hatuwezi kutendewa muujiza na Yesu kama hatuna imani. Kamwe tunaalikwa pia tusiende kwa Yesu bila kujiandaa na bila ya kuwa na imani. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Shemasi Emanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Alhamisi njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee kuwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.